Baadaye imekuja imechukuliwa milioni 82 kwenda kutengeneza garden. Ukienda shule ya Kalangalala hapa sasa hivi twende, watoto wamekaa chini, madarasa hayana madirisha, eh? Shule ina vumbi. Unachukua milioni 82 kwenda kujenga garden kwenye open space. Kesho tukipata hela tupanue mabarabara njia nne, tunailima ile garden ya milioni 80. Ni akili, ni matope. Viongozi watu wote wapo, mnaangalia vyombo vyote vipo vinaangalia. Hiki kitu hakiwezekani. Na mimi nimepanga tukianza bunge lazima tutapafumua pale. Ile ni eneo la wazi. Serikali hii ya Geita tunayo maeneo ambayo tuliyatenga kama open space. Kwa nini tusiende kujenga hiyo garden kama tuna nia ya kujenga garden kwenye sehemu sahihi? Unaenda kujenga kwenye open space, unampambia nani? Lile eneo lilikuwa tayari watu wanapata riziki zao. Unawatoa kule watu wanauza ndizi, unaenda kuwaficha soko la Mbagala. Nitamshauri mbunge mwenzangu wa Geita, hii kitu haikubaliki. Lakini la pili, kuna sana na ninajua nitawakwaza wengine na wengine wanaweza kusema mimi sina akili, lakini watu wa Geita mjue, nimeona Geita hapa jana nikawa najiuliza, hivi hata Magufuli anajua halmashauri ya Geita mjini hapa ambako mimi nilipigwa mabomu, unachukua hela za CSR ambazo sisi wengine tulinyea kwenye ndoo, unaenda kununua gari ya mkurugenzi milioni 460. Hebu jiulize, huku watu wanachangishwa kwenda kujenga zahanati, wanachangishwa michango ya madarasa. Mkurugenzi wa mji wenye kata 13 za kutembelea dakika 15 amemaliza, anaenda kununua gari la milioni 460 kwenye hela ya CSR. Lakini kama haitoshi, unachukua hela milioni 120 unaenda kununua tata ya kubeba wafanyakazi. Tanzania hii kuna halmashauri watumishi wanapatwa na gari. Hawa watumishi wa halmashauri wote wana magari yao hapa. Unaenda kununua tata eti staff basi. Na watu wameona sisi tu hatupo, kwa hiyo hela ni za kujichotea tu. Hii kitu haiwezekani. Na mimi kama mbunge mwenzangu na serikali haitachukua hatua, nitalisema hili mpaka kieleweke. Sitachoka kusema. Kwenye miezi minne halmashauri inanunua magari manne. Imenunua V8, imenunua Tata, imenunua watu huku mnachangisha zahanati. Hospitali zetu hizi hazina madawa, hamna madawa za hamna ambulance. Inawezekana kweli hii kitu? Haiwezekani. Ninazungumza kwa sababu hizi ni pesa. Sisi madiwani tulionekana kama mbwa, tukapigwa mabomu, tukalala lock up. Leo watu mtandao wa hela tumewatengenezea, badala ya kuzipanga kuwasaidia wanyonge, mtu anaenda kutununulia V8. Mahitaji yetu sisi ni V8. Mahitaji ya Geita ni V8 ya